Lakini kuna namna pia lazima tulilaumu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Kwa lipi tulalaumu?
TFF wakishirikiana na watu wa utoaji wa tuzo, kwa nini walishindwa kuthibitisha kwamba Fadlu ni kocha bora wa msimu? Tanzania imenufaika kwenye mashindano ya Afrika, ni Simba Sports Club ndio alocheza fainali, si ndio?
Sahihi.
Simba imecheza fainali, kocha akiwa ni nani?
Fadlu Davids.
Lakini Fadlu Davids ameikuta Simba ikiwa ina wachezaji 15 waliosajiliwa kwa msimu huo. Fadlu akaisimamia Simba, akaiongoza Simba, wakamaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Lakini sio nafasi ya pili tu, Simba chini ya Fadlu imekuja kutoa ubingwa dakika 90 za siku, kimaanisha kwenye mechi usiku. Ubingwa huo Simba amekuja kutoa kwa bingwa mtetezi ambaye ni Yanga Afrika. Sisi unafukuzaje kocha wa namna hii? Unaondoaje kocha wa namna hii? Unataka kocha gani? Simba lazima waambiwe, ndani ya Simba kule juu kuna usaliti.
Kwa viongozi. Juu wapi?
Nimesema kule juu viongozi unataja wewe.
Wapi Dosa, kuwa muwazi, juu wapi kaka?
Nimesema kule juu viongozi unataja wewe.
Wapi?
Huwezi ukaenda kumwacha kocha ambaye amekupeleka wewe fainali. Leo hii ndoto za wanasimba ni kufika hatua kubwa za mashindano ya Afrika, na ndoto zetu sisi kama watani zao ni kufika hatua kubwa za mashindano ya kimataifa. Umepata kocha huyo unamfukuza. Sawa, mmemfukuza, tupeni sababu za kimsingi. Na kama hawatatoa sababu za kimsingi, watawaaminisha Watanzania, watawaaminisha wanasimba wenyewe kwa wenyewe kwamba sisi tunacheza ligi kwa ajili ya kumfunga Yanga, si ndio? Kwa sababu haiwezekani Simba inapocheza na Yanga ikifungwa na Yanga kocha anafukuzwa. Inawezekana nyinyi ni wageni, lakini rafiki yangu Isike anatambua vizuri, baada ya Robertinho kufanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club, mechi 10 plus ameshinda. Mechi iliyofuata Robertinho akacheza na Yanga akafungwa goli ngapi? 5. Ilikuwa Jumapili, Jumatatu kama leo, taarifa kwa umma saa 5 asubuhi, kocha amemfukuza Robertinho.
Robertinho.
Lakini pia Simba walikuwa na kocha mmoja Muhispania, alikuwa anapiga piga sana mateke machupa ya maji, Pablo Franco.
Pablo Franco.
Baada ya kushinda shinda sana, alikwenda kucheza kule na Yanga CCM Kirumba, si ndio? Wakati huo Felasufi yuko wapi?
Kwa Yanga Afrika.
Yupo kwetu. Anafunga goli la mbali. Asubuhi yake taarifa inatoka kwamba Pablo Franco amefanyaje? Kwa scenario hii, mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kuamini wao wanapaswa kuifunga Yanga ili makocha wao wabaki salama.
Joshua unasema?
Kwa scenario hii, viongozi wa Simba wanapaswa kuwaambia mashabiki wao na wanachama wao, ili sisi tubaki salama. Kuna namna Yanga mnaweza mkatupa favor, hakuna njia nyingine
Fanya mazungumzo.
inaweza ikawasaidia.
Dosa, kuna clip inaonekana ya mwenyekiti wa klabu ya Simba akiwa kwenye mkutano na wanachama wake akitoa ahadi. Kuna mengi ya kuifanyia Simba, lakini la kwanza ni kuifunga Yanga. Mara sita mtawalia Yanga inainyanyasa Simba, imemuondoa, umetaja makocha au kina Benchika na wengineo, lakini aletoa ahadi ya kuifunga Yanga hata mara uno hajaguswa. Kuna shida pahala kwa Mangungu, kuna shida pahala kwenye bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hebu ongea ukweli, ahadi ya Mangungu ina athari gani kwenye mustakabali chanya wa klabu ya Simba kwa sasa?
Isike, kabla ya kukujibu, Unapaswa kutambua na unapaswa kujua ama unapaswa kujiuliza kwa nini mwenyekiti wa hiyo timu avae hiyo jezi ya hiyo timu.
Ukiwa na maana Mangungu avae jezi ya Simba. Kwa nini?
Hilo nitakupa wewe.
Sawa.
Lakini hata yule aliyekuwa mwenyekiti wa bodi naye pia yupo kwenye mkumbo ambao watu hawavai jezi
ya Simba.
Mashaka yake kuanzia hapo. Kuna namna Simba inaweza ikafanya vizuri, lakini lazima waamue kufumba macho na masikio, wafyeke tu. Kiongozi unapokwenda kuzungumza na wanachama wako, kiongozi unapokwenda kuzungumza na watu wako, upaswi kutargeti kitu kimoja. Dunia hii sio ya kwake, mwenye dunia yake amejificha. Haya imeshindikana, utawaambia vipi wanachama wako? Kuna shida kule juu isike. Na mimi kwa maoni yangu, ili pabaki salama, basi kuna namna kule juu watu wanyoshe mikono.
Lakini wamefanya mabadiliko ya bodi.
Mabadiliko ya bodi, aliyetoka na aliyoingia ni Juma na Abdalla.
Una maana gani kusema hivyo?
Beka na Bakari.
Abdalla na Dula.
Kwamba ametoka Try Again, ameingia mzee Christos Magori, upepo na bendera ni ile ile.
Wewe ndio umewataja majina.
Kwa sababu tunaizungumza Simba Sports Club.
Lakini mimi nimesema aliyetoka ni Bakari, aloingia ni Beka.
Ametoka Try Again, ameingia mzee Magori.
Wewe ndio unasema.
Si ndivyo?
Wewe ndio unasema.
Okay. Tutafika, twende.
Aliyetoka ni Bakari na aloingia ni Beka.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Watapata tabu.
Watapata sana eh?
Watapata tabu
Wanapata tabu sana eh?
Watapata tabu kama wasipoamua kufumba macho. Leo ligi imekosa ushindani. Leo taifa kwenye nyanja ya kimpira tumekosa ushindani. Hii yote ni baada ya kuwa mtani anafungwa mara 6 mfululizo. Na mimi niwaambie watani, wasipokuwa makini, ligi ya Tanzania wataigeuza kama Serie A.
Serie A inamaanisha nini?
Wasipokuwa makini, ligi ya Tanzania wataigeuza kama Bundesliga.
Kwamba muda wote bingwa ni Bayern, kama Serie A muda wote bingwa ni Juventus.
Niko bingwa mmoja tu.